Na habari leo siku ya Jumatatu Juni mosi, tunakutana tena kwa ajili ya kuwapa mrejesho wa shughuli na mwenendo wa hali halisi ambayo tunaendelea nayo hapa jijini Dodoma ya kuwatambua wawakilishi wa wananchi, nikimaanisha wabunge wa majimbo ambao wameendelea kufanya kazi ya kuleta matokeo yaliyokusudiwa kwa wananchi wao. Tumekuwa na mtiririko wa shughuli hii wiki iliyoisha, na ni wiki nyingine ambayo tunaendelea na kazi hii ya kuendelea kuwatambua waheshimiwa wabunge kama namna ya kuwapa nguvu zaidi ya kusonga mbele kuwatumikia wananchi. Na leo tunaye mbele yenu Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kyerwa, ndugu yetu Innocent Seba Bilakwate, ambaye kiukweli kwa mujibu wa tafiti zilizoongozwa na ofisi ya katibu mkuu wa Tanzania Youth Elite Community imempa sifa za kutambuliwa kwamba kupitia shughuli hii ya kuwatambua viongozi wanaowakilisha wananchi, naye awe miongoni mwa viongozi ambao wanapaswa kupewa cheti cha kutambuliwa pamoja na kukabidhiwa nakala ya andiko la mradi wa uzalendo ambao tunaendelea nao na tunaendelea kuunadi nchi nzima kuanzia mwaka jana mwezi wa 10. Kwa hiyo kama tulivyoendelea kusema huko nyuma kwamba tuna vigezo na criteria ambazo sisi kama Tanzania Youth Elite Community tunazingatia ili kumtambua kiongozi, na ndivyo hivyo ambavyo imefanyika kwa mheshimiwa mbunge. Ninyi mnafahamu kwamba jimbo la Kyerwa hususan halmashauri ya Kyerwa ni halmashauri mpya. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge naye alipopata fursa ile 2015 alikuwa na wajibu mkubwa wa kushirikiana na baraza la mawaziri la kuleta matokeo yasiyotiliwa shaka, hususan kwa wananchi ambao wanakusudia kuona kwamba viongozi waliochagua basi wana nia ya dhati ya kuwatoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo kiukweli kuna vizingatizi na kuna vizingatizi vingi ambavyo tunazingatia, lakini leo mbele ya wanahabari hatutaweza kusema kila kitu. Tunachoweza kusema ni kwamba kwenye eneo la afya ninyi mnafahamu kwamba kuna vituo vya afya vimejengwa, vingine vimeboreshwa, lakini ujenzi ambao unaendelea mpaka sasa wa hospitali ya wilaya ya Kyerwa. Nafikiri atapata nafasi nzuri ya kusema yeye, lakini kiukweli kwenye eneo la afya kuna maboresho makubwa sana. Kuna maboresho makubwa sana, na tunatamani kiongozi huyu kwa spiriti ambayo ameanza miaka 5 iliyopita aendelee nayo. Hichi ni cheti, najua una vyeti vingi. Wewe ni msomi, una vyeti vingi sana, lakini cheti hichi ni karatasi tu yenye maneno mazito sana. Ukisoma ukaenda kutafakari utaelewa maana yake. Tumegusa makundi yote na ni ukweli yameguswa. Nilivyokuwa nazungumza hapa, nilikuwa nazungumzia habari ya uwezeshaji. FAO hawezi kuja kuwekeza kwenye vikundi kama hakuna uongozi mzuri, ushirikiano, kama hauna ushirikiano. Wanawake, ile mikopo. Lakini eneo lingine ambalo nafikiri ni muhimu kusisitiza ni kwenye zile asilimia 4442. Nafikiri vijana wa Kyerwa bado elimu inahitajika, japo kazi kubwa imefanyika, bado elimu inahitajika kwenye 442. Vijana, wanawake na walemavu. Kwa baada ya kusema hayo, nikabidhi cheti hichi na watumie wanakyerwa salamu kwamba vijana wa Kitanzania wanatambua juhudi zako na Mungu akubariki. Baada ya kusema hivi sasa, kabidhi kwa njia hii hapa. Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Mimi nichukue nafasi hii kwanza kipekee kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana ninaamini katika yote tunayoyafanya Mwenyezi Mungu ndiye anayetuwezesha. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru. Nimehemewa, hata kwa kweli na mimi nimehemewa. Hiki kitu kimekuja kwangu ni kama surprise. Sikutegemea. Mimi nilikuwa nafanya kwa nafasi yangu kama mbunge kuhakikisha nawatumikia wananchi, natimiza majukumu yangu, lakini kumbe kuna watu wanafuatilia yale ninayoyafanya. Kwa mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru sana TYEC kwa kutambua mchango wangu kwa jimbo la Kyerwa, kwa wananchi ambao wamenichagua. Mimi ninawashukuru sana. Jana mliponipigia simu kuniambia jambo hili, nikawa nauliza hawa ni watu wa namna gani? Kumbe ni vijana ambao mmekaa chini, mmeenda site, mmefuatilia kazi ambazo zimefanyika. Kwa mimi ninakushukuru.
Asante sana.
Nakushukuru sana pamoja na timu yako kwa utafiti ambao umeufanya kuona kazi kubwa ambayo tumeifanya kwenye jimbo la Kyerwa, na kama ulivyosema wilaya ya Kyerwa ni wilaya changa ambayo imekuwa wilaya mwaka 2013.
Kwa hiyo kwa mkoa wa Kagera ni wilaya ambayo ni changa, lakini mimi niseme pamoja na uchanga wake tumeweza kupiga hatua. Hatujakamilisha kila kitu, lakini yako mambo ambayo tumeyafanya na naamini hayo tuliyoyafanya ndio yamewavutia nyinyi mkafanya utafiti mkaona mimi ni miongoni mwa wabunge ambao wamefanya kazi nzuri. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kyerwa ambao walinituma mimi niwe mwakilishi wao, ninawashukuru sana na nitafikisha ujumbe huu kwa wanakyerwa kama ambavyo mmeona mmefanya utafiti, lakini bado mnaendelea kunihimiza kufanya vizuri zaidi, na mimi niahidi kama mbunge, na bado mimi ni kijana, nina uwezo wa kuchapa kazi, nitaendelea kuwatumikia wanakyerwa kwa nguvu zangu zote na kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu ili anijalie, anipe hekima ili nifanye vizuri zaidi na kipindi kingine muweze kuona mambo makubwa. Mimi nieleze kwa kifupi, kwa upande wa Kyerwa hatukuwa na kituo cha afya ambacho kingeweza kumhudumia mama akajifungua kwa kufanyiwa upasuaji akatoka salama. Lakini sasa hivi tumeboresha kituo cha afya Nkwenda, tumeboresha, wamepeleka milioni 700 kituo cha afya Mrongo. Sasa hivi hali ni nzuri, vifaa, yaani ukifika unaweza ukafikiri ni hospitali ya wilaya, lakini hatukuishia hapo, tumepeleka kubwa kuliko zote ni kupata hospitali ya wilaya. Mkoa wa Kagera kama mkoa wa Kagera hakuna wilaya ilikuwa na hospitali ya wilaya. Lakini kipindi hiki cha John Pombe Magufuli, rais wetu mzalendo namba 1, kwa kweli amefanya maajabu. Na sisi Kyerwa tuna hospitali ambayo majengo 8 yamekamilika na tumeongezewa bilioni 1 kwa ajili ya kuongeza majengo mengine. Kwa hiyo kwa kweli ni hatua ambayo tumeipiga. Ukija kwenye miradi ya maji, miradi mingi ilikuwa ni ya zamani, ilikuwa haitoi huduma yoyote sehemu kubwa, lakini tumeboresha miradi, tumeanzisha mradi mpya wa maji. Naamini kwenye tafiti zenu mtakuwa mmepata taarifa. Jumla ya miradi ambayo inatekelezwa Kyerwa mpaka sasa, ukiweka na huu ambao tumemaliza usanifu na utakuwa unatengenezwa kwa awamu, tuna zaidi ya bilioni 153. Ni pesa nyingi sana. Lakini kitu kingine ambacho ninaamini inawezekana kiliwavutia ni jinsi wilaya ile ilivyokuwa. Maeneo mengi yalikuwa hayapitiki. Hatukuwa na barabara za kuunganisha vijiji na vijiji. Lakini baada ya serikali kubadilisha utaratibu kuweka TARURA, tumepiga hatua kubwa na tumefungua barabara nyingi kwenye maeneo mengi. Kwa barabara zetu, changamoto tulionayo hazijajengwa kwa kiwango cha changalawe, lakini zimefunguliwa kipindi kama hiki cha ambacho ni cha jua, barabara zinapitika vizuri, wananchi wanasafiri vizuri, na ninaamini tunaendelea kufanya vizuri zaidi kwenye barabara. Lakini hatujaishia hapo. Hatukuwa na umeme. Umeme kwa mara ya kwanza umewaka Kyerwa mwaka 2015. Lakini sasa hivi tunaenda vizuri, wananchi wanaendelea kupewa huduma ya umeme. Kwa hiyo hali ni nzuri. Kwa hiyo mimi niseme niwashukuru hata kwa upande wa elimu tunafanya vizuri. Mimi nilipoingia nilikuta wananchi wamejenga maboma mengi. Hawa wananchi wanajenga maboma, unakuta mengine yamekaa zaidi ya miaka mitatu minne. Lakini mimi nilichofanya nikasema, kwa kutambua umuhimu wa elimu, niliamua kuwekeza nguvu yangu kupitia mfuko wa mbunge wa jimbo kuwekeza kwenye haya maboma, na sehemu kubwa kwa kweli tumekamilisha maboma na hali ni nzuri. Na hii imewapunguzia mzigo mkubwa wananchi, kwa sababu haya maboma yalikuwa yanajengwa na wananchi na ndio wanaoezeka haya majengo. Nakumbuka mwaka 2018 tulikuwa tuna upungufu wa kila sekondari na upungufu wa vyumba viwili vya madarasa. Mimi kama mimi kupitia mfuko wa mbunge tulichangia mabati 830, tukachangia mifuko ya simenti zaidi ya 200 ambayo ilisaidia sana kuwapunguzia wananchi mzigo. Lakini kikubwa mimi niseme, pesa inaweza ikaja, kama hakuna usimamizi mzuri inaweza isisaidie jambo lolote. Kwa hiyo mimi niseme ninashukuru Baraza la madiwani kwa sababu ndio wako kwenye kule site, mimi ninaenda kukagua, lakini muda mwingi madiwani wanakuwepo kule. Kwa hiyo madiwani wamekuwa ni wasimamizi wazuri, lakini pia hata wataalamu wetu. Kwa kweli wataalamu wa Kyerwa wanafanya kazi nzuri. Mimi ninaamini hii certificate ambayo mmenipa kunipongeza sio kwa ajili yangu tu, ni kwa ajili ya baraza la madiwani, ni kwa ajili ya mkurugenzi wetu wa wilaya ya Kyerwa, ni kwa ajili ya mkuu wa wilaya, ni kwa ajili ya viongozi wa chama na serikali ambayo imekuwa ikileta pesa na sisi tunaisimamia vizuri. Kwa hiyo mimi nirudie tena, ninawashukuru na mimi ninawahakikishia tutaendelea kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi ili tufike sehemu tuone tunaona lami, ukienda huku unakutana na maji, ukienda huku unakutana na huduma za afya ziko vizuri, ili ifike sehemu hizi kelele ambazo zipo ziweze kuisha kabisa. Na ninaamini kwa spidi ambayo Mheshimiwa John Pombe Magufuli alionayo, ninaamini tutafika huko.